Tengeneza vitu ndio kama hivi, yani leo ni rungu juu ya rungu. Yani leo anaweka, yani mimi nimejaribu kuisikiliza kwa peke yangu private mwenyewe, nimesikiliza sana hii pia, yani kuna nyimbo kali mno, nyimbo kali mno, hadi mwenyewe hapa najiogopa. Yes.
Kwa mara ya mwisho Diamond Platnumz alisema kwamba Mbosso atatoa EP au anaandaa album ambayo itakuwa ina kizungu kingi. Tukiangalia jina la Khan, sidhani kama itakuwa kuna Uingereza huko.
Hamna, kuna vitu vingi, yani kajitahidi sana, yani haitakuwa na kasoro. Kwa mwaka huu, yani ndio EP itakuwa namba 1, yani inaitwa funga mwaka. Kwa mwaka huu inaitwa funga mwaka. Nasikia kuna wengine wamesema sijui wanatoa EP bila kelele, bila vurugu. Unapoamua kutoa EP bila kelele, wa kupigia kelele unao, au wote wameondoka kwa ajili ya njaa.
Wewe unafikiri wanasafiria nyota hiyo ya EP ya Mbosso?
Album.
Mie sijui mfinyanzi yule bana. Unajua maana mfinyanzi? Sitaki kutaja tu majina, ndio hivyo.
Pia unafikiri kwamba EP ya Mbosso itaifunika EP ya Diamond Platnumz?
Kila EP na ubora wake. Ya Diamond na ubora wake, ya Mbosso na ubora wake. Lakini kumbuka yule ni tajiri. Ukiangalia video za Diamond za Foa, ukiangalia marungu zilizopo mle, patakuwepo na utofauti kidogo kwa sababu yeye Diamond kaenda kimataifa zaidi. Unaelewa? Hapa mjini kamwacha yeye apambane na mfinyanzi Aristote.
Yeah, tukiangalia hii siku ya uzinduzi tarehe 27, tarehe 28 kuna album pia inatoka. Wasanii hao wote, mmoja alikuwa WCB akatoka, mmoja sasa hivi yuko WCB. Tukilinganisha ubali ambao waliokuwepo, kesho album nyingine inatoka na EP ambayo imetoka, utamu katika vitu hivi na joto la pressure la Tanzania litakuwaje kuwapokea?
Hamna kinachofanyika, ule anayetoa kesho anataka kupita na upepo, anaenda na upepo. Kwa sababu washajua kabisa ni mji wote lazima sasa hivi kwa attention kuangalia nini kinaendelea kuhusu Mbosso. Kwa hiyo ameamua kujiongeza kwa sababu hata watu wa kumpigia kelele hana, fans sasa hivi hamna, viewers sasa hivi wamekata, inabidi aende na nini na upepo. Mshikaji mimi namkubali mfinyanzi namkubali kwa sababu anajaribu kujiongeza. Anacheza na muda. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo hivyo.
Na sasa hivi vijana wake wametoka wale wawili.
Ye mfinyanzi.
Na story, yeah. Na story zinasema vijana wanadai baadhi ya pesa hawajalipwa. Wewe unalisemaje? Ni kweli mshikaji maisha yamekuwa magumu upande wake?
Mfinyanzi unajua, yani mfinyanzi ni kama kobe. Maisha akiwa magumu yasiwe magumu, yani ye mfinyanzi ye muda wote, yani ye yuko front na sigara zake. Yani yule akubaliki kushindwa yule mfinyanzi. Kiasi kwamba yani hata akiwa magumu ataonyesha kama mambo ni safi. Lakini sisi tunaona kwa sababu mambo ni magumu kwa sababu watu wote wanafanya nini, wameondoka na njaa, watu wote wameshaondoka, wanamuziki waliowachukua leo wale vijana, maisha yamekuwa magumu, inabidi waondoke. Wanashare nguo, wengine wanafua nguo usiku, wanavaa asubuhi, yani wakaona watakufa na njaa, inabidi wajiongeze, ndio hivyo. Mfinyanzi umuone vile vile, mambo mengi sana.
Kwa anapigwa tobo.
Aristote, mimi natamani kufahamu kutoka kwako. Tumeona kuna brand, kuna watu wengi walitangaza kuja na vitu vyao, lakini soon Zuchu naye ametangaza kuja na brand ya nguo zake. Kwa hivyo Zuchu ya amesema karibuni anatarajia naye kuja na brand ya nguo zake.
Nani?
Kwa hivi tunavyomuona Zuchu, wengi walitangaza, kuna vitu vilikuja navyo pia vikaishia njiani, havijaendelea mpaka hivi leo. Kwa tunavyomuona Zuchu anaweza kaendeleza brand ya hivyo vitu ambavyo anatuambia atakuja navyo.
Zuchu anaweza kaendeleza brand yake kwa sababu Zuchu anajitafuta. Yupo lakini anajitafuta kwa sababu yuko kwenye brandi kubwa. Lazima afanye vitu vingi kutokana na brand aliyopo sasa hivi ili kesho kesho kutwa mambo yakija ya kishek ajue tayari ashajiwekeza vipi. Ndio maana anagusia hichi, anafanya biashara zake, anatangaza hichi, anajiongeza kwa sababu huwezi kuendelea kuwa kwenye trending miaka yote, huwezi kuendelea kuwa Zuchu miaka yote. Kuna wengine underground watakuja watamzidi Zuchu. Zuchu lazima ajiongeze kutokana na hii brand aliyopo hii kubwa, lazima afanye vitu vikubwa zaidi kwa sababu muda wake ukishakuja kukata tayari amekuwa amefanya nini? Amejiongeza. So unajua tena Zuchu kachanganya mapenzi na muziki, kwa hiyo iko kwenye danger Aristote.
Kachanganya?
Nimemaliza. Iko kwenye danger.
Kachanganya nini? Aristote kachanganya nini?
Yuko kwenye danger kwa sababu ukichanganya hivyo vitu viwili hapo, kimoja kikisheki ujue ndio usha drop. Yuko kwenye danger. Yuko kwenye danger sana, ni danger. Mimi mwenyewe nikikaga naogopa, najua kabisa huko mbeleni huko mambo ni mengi sana.
Aristote, unapozungumzia hivyo kuna zile tetesi ambazo tuliwahi kuzisikia kuwa Alia alikuwa anatembea na bosi wake, inasemekana hivyo. Na kwa sasa hivi Alia hatumuoni. Unataka kutuambia naye alichanganya mapenzi na kazi na ndio maana akaondoka WCB?
Yaani unavyosikia ndo na mimi ninavyosikia hivyo, kwa sababu yeye namba moja huwa anamuita namba moja Diamond, anayetembea akitembea na yeye yeye ndo anayejua anavyotembea nao, mimi nakuwa sipo wala wewe unakuwa haupo. Yeye ndo anajua kama hapa tunamzushia hapa Kweli kasafisha, ni yeye ndio anatakiwa kufanya nini kujua. Kwa hiyo hilo siwezi kuliongelea.
Na hii ya Zuchu una uhakika nayo na maana
Hii ya Zuchu unaona kama amejaribu Diamond amejaribu kama vile anarudi nyuma, lakini Zuchu amejaribu kuiforce. Amejaribu kuiforce, yani watu wajue sasa hapa ninakaa. Diamond anaonyesha kabisa mimi hamna kitu.
kwa hiyo Zuchu ndo anayelazimisha.
Diamond anaonyesha kabisa mimi sina kitu. Hapa huyu, sikiliza nikwambie.
Kwa hiyo Zuchu ndo anayelazimisha.
Diamond anaonyesha kabisa huyu ni mwanamuziki wangu. Tunafanya biashara. Lakini Zuchu anajaribu kuonesha umma kama namiliki mimi Aristote.
Kwa zile salamu za Kijerumani zile.
Mimi sijui, inatakiwa mjiongeze. Zuchu anajiongeza. Anajua kwa lazima jamani amuoni. Amuoni ili busu kama ili busu lina jambo. Yani Zuchu anajaribu kujiongeza.
Kwa hiyo kwa kumwangalia Diamond na Zuchu pale tutegemee ndoa Aristote.
Kwa ndoa mimi nakataa.
Kwa nini Aristote wewe umeoa ujue?
Kwa ndoa yes, lakini kwa ndoa mimi nakataa. Kila siku mimi nawaambia hivi vitu. Kwa ndoa mimi nakataa.
Mtoto wa Kizanzibari.
Nakataa, najua kabisa, najua Zuchu lakini pale atadunda.
Aristote huwezi kukaa na Diamond. Huwezi kuzungumza naye japo kidogo.
Pale atadunda. Diamond unamchukuliaje? Diamond unamchukuliaje? Yule tutafanya naye kazi, ni mwanamuziki wetu, tunampenda. Hivyo tutaendelea kumsupport nyimbo zake kama kawaida, lakini masuala ya kuoana. Hebu acha tuone, sina uhakika.
Ila kwa jinsi tunavyomuona,
Zawadi zote zile bwana, zawadi yale dhahabu zile vida.
Hivyo vitu hivyo wapenda nao au watu wakiwa kwenye marafiki wanaweza kupeana zawadi, lakini kwenye kuoana mke na mume, harusi, we Aristote, hamna kitu kama hicho.
Pia Aristote, tumeona Zuchu kwenye tuzo za MTV AMA, yuko na wasanii kina Burna Boy na Ayla. Unahisi atatoboa kwenye hizo tuzo za ambazo zitafanyika Marekani?
Anaweza akatoboa kabla hujamaliza kuongea, anaweza akatoboa kwa sababu nguvu aliyopo nayo ni kubwa. Huwezi kuwa karibu na Diamond usiwe na nguvu kubwa. Unaona hizi kamera zote zimekusanyika hapa zinamfuata Aristote, ni nguvu ya Diamond. Ukiwa karibu na Diamond, jaribu kujiongeza, fanya vitu vya msingi kupitia jina lake. Usitegemee Diamond akupe pesa. Diamond anapokupa jina, tengeneza pesa mbeleni huko ujue cha kufanya nini. Diamond hataki kuwa na watu omba omba.
East Africa ni msanii pekee ambaye kwenye hizo tuzo. Unahisi kwa wasanii wa kike ni kitu gani ambacho kinawafelisha wengine wanashindwa kuingia kwenye hizo tuzo za EMA za MTV?
Inategemea na brandi walizopo. Zuchu brand yake aliyopo inamruhusu yani kuwa kimataifa zaidi kwa sababu iko kwenye lebo kubwa. Huwezi kuwa karibu na WCB afu usitoboe. Usipotoboa maana yake wewe ni kilaza. Kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wako WCB lakini wamepooza. Kupoza kwao ni wao wenyewe wanashindwa kujiongeza. Lakini ukiwa karibu na Diamond bro, ukipata fursa Diamond akakuweka karibu, wewe ushatoka. Ukiwa karibu na Diamond, naongea tena, ukiwa karibu na Diamond wewe ushatoka. Usipotoka wewe ni kilaza. Na ndio maana unaona machawa wote, unaona mjini wote walikuwa sijui upande kila mtu ana force kwa karibu na nani, na Diamond.
Aristote.
Kwa sababu anajua sasa nikiwa karibu na Diamond nishatoboa. Na kweli lazima utoboe.
Sahihi.
Hamna maskini anayeshabikia Diamond.
Aristote, umeongelea swala la kuchanganya mapenzi na kazi, na kinachoongeleka hivi sasa kwa upande wa pili mpaka vijana kuondoka maisha yao hayaeleweki ni kuhusiana na Harmonize kuchanganya mapenzi na kazi
Ni mfinyanzi, mimi sitaji majina, mfinyanzi.
kama unavyosema mwenyewe Mfinyanzi.
Anataka kuwaua vijana na njaa. Mfinyanzi mwenyewe anajitafuta, anatengeneza maisha yake, ni mwanamuziki mzuri, anaimba vizuri. Muda mwingine mimi nasikiliza nyimbo zake. Sijui unanielewa? Nasikiliza nyimbo zake, Mfinyanzi yuko vizuri, anapambana, lakini kiwango alichonacho sio kiwango cha kusema kusaidia watu wengine, kinamtosha yeye mwenyewe. Kinamtosheleza yeye mwenyewe na michepuko yake.
Kwa unafikiri kwa hiyo album anaotoa kesho itafanana na album ambayo alitoa baada ya kutoka WCB?
Aristote. Ujue unaweza katoa albamu nzuri. Je, ina promo?
Kasema hana promo.
Hata akiwa na anamfanyia promo nani sasa? Yeye mwenyewe anatamani iwe na promo, lakini atakayemfanyia promo ni nani? Watu wote wameondoka. Ili mwisho wa siku isionekane kama hana watu wa kumfanyia promo. Ndio maana imeona ya jamani, mimi nitafanya kimya kimya bila kelele, kwa sababu watu wa kupigia kelele hamna tena. Aristote ndio kudrop kwenyewe huko kwa Mfinyanzi.
Aristote
Kwa ameshuka.
sahihi. Bana, Mbosso alikuwa na album, sasa hivi ana launch EP. Lakini pia Zuchu ana EP, lakini hatumuoni Lavalava since yupo WCB Wasafi mpaka leo hii no EP no album.
Lavalava anakuja. Kimya kingi kina kishindo. Lavalava iko jikoni. Na soon atafanya kitu kikubwa sana tofauti na watu wanavyofikiria. Kimya kingi kina kishindo. Yes.
mimi nakurudisha nyuma. Umesema yoyote yule ambaye anakuwa karibu na Diamond basi ametoka.
Yes.
Na tukimwangalia Harmonize ametoka chini ya WCB.
Yes.
Kwa hiyo kwa uwezo aliokuwa nao ana nafasi ya kumiliki vijana wote ambao wametoka. Kwa nini useme hana hela alitaka kuwaua vijana njaa?
Unajua kuwa na hela ni jambo moja, kugawana zile hela ni jambo lingine. Hela alizonazo zinamtosheleza yeye mwenyewe. Kumiliki watu, kuwa na watu Kama vile Diamond alivyo na kampuni kubwa na watu wengi yani sijui kwenye radio, kwenye TV, wanamuziki, sijui watu wanaomshabikia wote wanapata pesa. Yeye Mfinyanzi hajafikia hatua hiyo. Bado Mfinyanzi bado anajitafuta.
Na mabango yote yale Aristote.
Mfinyanzi bado anajitafuta bro.
Magari yote alonga.
Yale magari yanayopitaka Tunduma yale yanakuja yanalipiwa vibali, yani hajapita bandarini yale bado bana. Yale magari milioni 20 mwenyewe unapata Discovery 4. Sasa ukiagiza milioni 20 unapata zako Discovery 4, una enjoy tu. Kile kifika baada ya miezi mitatu ukilipia $100 inaenda Tunduma, ikirudi tena unazidi kutamba. Mwambie asajili kama yeye kweli amezinunua afanye nini? Asajili. Akisajili niite umbwa.
Aristote.
Umekaa wapi?
Nikuite?
Niite umbwa.
Umekaa wapi hiyo? Utakuwa umekaa wapi?
Takuwa.